Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujione maajabu.
Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujione maajabu.
Nasema ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujione maajabu.
Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujione maajabu.
Wewe. Oh, ndege gani anaweza kupigana na binadamu?
Ndege gani?
Ndege gani ukimwona na kutoa damu?
Ndege gani?
Ndege gani anafanya vya haramu?
Ndege.
Ajui huyu kaka huyu binamu.
Ndege.
Tena ndege mwenyewe asili yake ya binadamu.
Ndege.
Ndege gani anafanya vya haramu?
Ndege.
Ajui huyu kaka huyu binamu.
Ndege.
Tena ndege mwenyewe asili yake ya binadamu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone
Habari ya saizi? Salama. Nahitaji kukusaidia tatizo lako, sababu naona linakusumbua sana. Nitashukuru sana ukinisaidia, nitashukuru sana. Usiwe na wasiwasi, litakwisha. Huu ndio uchawi uliokuwa unakusumbua. Tatizo lako kubwa ndio lilikuwa hili. Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana. Nashukuru kwa kunisaidia. Halitarudi tena. Nashukuru, nashukuru sana kwa hii tatizo kuniisha, nashukuru. Na nitakuja kukutembelea siku moja. Sasa mimi sina makazi maalum, yani mimi popote nalala, yani kila sehemu kambi. Hata kama una makazi maalum, mimi nitajua nikupate wapi. Kwa hivyo hilo ondoa shaka. Sawa. Basi nitashukuru kwa hilo. Mungu akutangulie. Haya, asante.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu,
Tone la damu ulipwa kwa damu.
ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujione maajabu.
Oh, ndege huyo ndege.
Ndugu zangu, yani leo nina hasira. Shangazi yetu amepigwa na kiumbe kisichojulikana. Yaani ninavyoongea sasa hivi yupo ndani amelala anaumwa.
Da, tunafanyaje sasa?
Hapa hakuna cha kufanya.
Ni kurudisha vimondo tu. Au mnasemaje?
Ndiyo.
Sawa.
Vitakuwa vishamfikia huko alipo.
Kilichobaki ni kwenda kumwangalia shangazi nani anaendeleaje.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu.
Oh, ndege.
We dada, njoo kwanza. Tena sijakufananisha kabisa. Wewe ndo mwanamke wa Mr. Chikichi?
Hapana, mimi si mwanamke wa Mr. Chikichi. Alafu unaniuliza kama nani?
Wewe haikuhusu mimi kama nani. Mimi nakuuliza, wewe ndo mwanamke wa Mr. Chikichi?
Mimi sio mwanamke wa Mr. Chikichi. Alafu Mr. Chikichi mimi simjui. Sijui kabisa unamwongelea nani. Alafu naomba uniache na safari zangu ninayo, usinicheleweshe.
Wewe. Wewe sikiliza wewe. Usifanye popoma mimi. Nataka unielekeze.
Wewe utanifanya nini?
Wewe sikiliza.
Utanifanya nini wewe? Wewe utanifanya nini?
Nataka unielekeze nyumbani kwa Mr. Chikichi. Mimi nataka.
Sikuelekezi na huna cha kunifanya.
Utanielekeza unielekeze?
Nitakuelekeza.
Nakuuliza tena wewe. Utanielekeza unielekeze? Utanielekeza unielekeze?
Nitakuelekeza.
Elekeza. Elekeza nyumbani kwa Mr. Chikichi.
Anaishi nyumba 120 kwa Mzee Saidi. Nyumba ya pink.
Pale pale.
Utamkuta.
Ah, tembea.
Tumekuita hapa. Shangazi yetu yupo ndani anaumwa. Kwenye kupita pita kwake huko kakutana na kiumbe cha ajabu. Hivi ninavyokuambia, shangazi yetu hata kutoka nje hawezi. Tumefanya manjegeka yetu yote, tumepiga vimondo vyote vimfikie huko alipo. Cha ajabu hatujapata majibu yoyote. Shangazi yetu kabla ya kuumwa alituambia wewe una nguvu ya kutusaidia.
Na mimi na nguvu kubwa sana, na sisi wachawi hatujawahi kufeli. Tamuonyesha.
Tena wazo hili la kukuita nilisema mimi ili uje kujua majambo yote yaliyotokea hapa. Tunataka shangazi yetu apone na huyo aliyemfanyia ubaya shangazi yetu auawe.
Na kwa jinsi ninavyompenda shangazi yangu, fanya juhudi zako zote kiumbe kile kipotee.
Hiyo kazi niacheni mimi.
Nyinyi hamna uwezo wowote wa kunifanya mimi kitu chochote kile. Mimi ni kiumbe adimu nisiyoonekana.
Safi sana kijana wangu. Nimekuita hapa kuna tatizo. Nimekuita hapa naona Udiudi anataka kunipanda kichwani.
Ndio.
Niliwatuma vijana wakampe onyo asiendelee kusaidia binadamu wa kawaida, lakini sasa naona anakiuka masharti.
Ndio.
Sasa nitampa onyo la mwisho,
Ndio mkuu.
asipoelewa basi nitamuua.
Ndio. Ndiyo mkuu, ndiyo.
Sawa kijana wangu?
Ndiyo mkuu.
Nadhani umeshanielewa.
Mwenyewe nataka kuambia hivyo hivyo mkuu, wanakeuka masharti ya kijini yanasaidia binadamu.
Sawa, nimekuelewa kijana wangu.
Ndiyo.
Nitaenda kumpa onyo mimi mwenyewe kwa mara ya mwisho.
Ndiyo mkuu.
Atavoendelea kuwa mbishi, sina namna.
Nataka niwaonyeshe nguvu zangu zipoje. Mimi ni kiumbe adimu sana, hakuna anayeniweza hata mara moja.
Sasa mbona baada ya kuniita, baada ya kuja nyumbani umeniitia hapa vipi?
Ndiyo, nimeona nikuite hapa ili angalau unishauri jambo. Unajua, mimi na dada yangu tumefanikiwa kuzipata zile hela ambazo wewe ulikuwa unazitafuta.
Eh?
Na hivi ninavyokuambia, hizo pesa zipo katika chumba cha dada yangu huko ambapo tumehamia. Sasa nikaona hata inabidi nimtafute yule mwanaume angalau aweze kunishauri kitu. Kwanza nikataka kujua vipi kuhusiana ile safari ambayo ulienda.
Yaani kitu kwanza kinachonichanganya kwenye akili yangu, zile hela zilikuwa kule, wewe na dada yako mmezipataje mpaka ziwe katika himaya yenu? Lakini pia kitu kingine kinanipata mimi, nilienda kule uliponielekeza, nikafika pale nikapiga piga makelele, lakini hamna aliyenifungulia. Ila sasa zile hela zimekujaje katika himaya yenu? Hebu kwanza nielewesha, maana yake kitu kinaniumiza kichwa.
Hiyo sio kazi yako. Kikubwa mno ni kutaka ushauri wako tu. Je, zile pesa mimi na dada yangu unatushauri tufanyie nini?
Unajua mimi nakupenda sana na hilo unalijua vizuri sana, na hela zipo katika himaya ya dada yako. Mimi ningependa sana katika moyo wangu niishi na wewe tena katika ndoa, na hilo unalijua muda mrefu sana katika mipango yetu.
Ila kwa sasa tutafanyeje tena na hela zipo katika himaya ya dada yako? Mimi nakuachia wewe utakaloliamua, mimi siwezi kubisha.
Oh.
Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujone maajabu.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujone maajabu.
Nasema ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujone maajabu.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujone maajabu.
Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujone maajabu wewe.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujone maajabu.
Oh, ndege gani anaweza kupigana na binadamu?
Ndege gani?
Ndege gani ukimuona na kutoa damu?
Ndege gani?
Ndege gani anafanya vya haramu? Ajui huyu kaka huyu binamu. Tena ndege mwenyewe asili yake ya binadamu. Ndege gani anafanya vya haramu? Ajui huyu kaka huyu binamu. Tena ndege mwenyewe asili yake ya binadamu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu.
Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu.
Nasema ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu.
Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilia ndege ujone maajabu wewe.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu.
Oh, nalia, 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 oh, nalia, nalia, nalia. Oh, nalia, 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 oh, nalia, nalia, nalia. Oh, nalia, nalia, oh, nalia, nalia, nalia. Oh, nalia, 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 oh, nalia, nalia, nalia. Ndugu zangu wamenitenga, niko njia panda sina pa kuenda. Oh, nalia, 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 oh, nalia, nalia, nalia. Oh, nalia, nalia, oh, nalia, nalia, nalia. Oh, nalia, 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 oh, nalia, nalia, nalia. Ndege anateseka, ndege huyo hana pa kuenda, ndege huyo angekuwa na baba, ndege huyo angekuwa na mama, ndege huyo. Ndege anateseka, ndege huyo hana pa kuenda.